Falamma ukhbiru, walipoelezwa hao maswahaba waliokuja kuuliza, kaannahum, wakati wakiondoka, kama kwamba wale maswahaba taqaluha, waliona ibada za Bwana Mtume ni chache, waliziona ibada za Mtume ni chache. Faqalu, lakini alafu wakaambizana wao kwa wao, wa aina nahanu minan nabii, lakini sisi wapi na wapi na Bwana Mtume? Inawezekana hata Mtume asifanye ibada, yeye kashasamehewa. Wanajiambia wenyewe walipoelezwa ibada za Mtume, anaswali, analala, anafunga, anakula na kadhalika. Na sisi kama mnavyotuona wakeze tuko 9, bila shaka wake hawa wote wanataka haki zao, na kuonyesha kama Mtume walikuwa wanapata haki zao, watoto Mtume kadhaa. Sawa. Kwa hivyo wao wakaona ibada za Mtume chache, alafu wakasema wa aina nahanu minan nabii, lakini sisi wapi na wapi na Bwana Mtume. Wanasema hivyo maswahaba. Kad ghafara Allahu lahu ma taqaddama, Mtume ameshasamehewa na Mwenyezi Mungu ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar. Pamoja na kwamba Mtume hana dhambi, lakini ile kupewa okee zaidi ameshasamehewa, hata kama angelilifanya na hata kama atalifanya, ijapokuwa mitume ni maasumuna. Qala ahaduhum, mmoja wao katika wale watatu akasema, amma ana, ama mimi ninaondoka hapa, fa usalli laila abada, misiku yote nitakuwa ninaswali usiku, silali. Waqala akharu, mwingine akasema, amma ana, ama mimi, asumu dahara wala uftiru, mimi nitafunga maisha yangu yote, ukizitoa zile siku 5 za haramu kufunga katika mwaka, lakini siku nyingine zote mimi nitafunga. Wakala akhar, watatu yeye akasema, ana a'tazilu nisaa, mimi nitajitenga na wake, fala atazawaju abada, sitaoa maisha yangu. Nikioa mara nipate mtoto, nikioa mara nikatafute chakula cha mke, mavazi yaliko, nitakuwa muda wa kufanya ibada ninaukosa. Na huyu anayesema nitafunga siku zote, maana yake hataki kuacha sehemu yoyote ya ibada. Na huyu mwingine anasema na mimi sitaacha kufanya nini lile la kwanza, sawa Swala za usiku, qiyamul layl, sitaacha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndipo alipotokeza mbele ya maswahaba wale kabla hawajaondoka. Faqala, Mtume akasema, yeye hakuulizwa, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndio wale ambao mmesema mtasimama usiku, mmesema mtafunga siku zote, mmesema hamtaoa maisha yenu yote, si mmesema maneno hayo? Maswahaba wakamwambia, naam ya Rasulallah, hilo tumelisema. Sawa. Ndipo Mtume akawambia, amma wallahi, ama mimi namuapa Allah, inni akhshakum lillah, pamoja na kwamba imekupitieni ndani ya moyo kwamba ibada zangu ni chache, lakini ninakuwapieni kwa Allah, mimi ndiyo akhshakum lillahi, mimi ndiyo mnyenyekevu wenu zaidi, Muogopaji wenu zaidi kuliko mwingine yoyote katika viumbe wa Allah. Mimi ndiyo ninayemuogopa na kumtii zaidi Mwenyezi Mungu. Kule katika baraza nje, japo hawaipendi watu, wanatuambia washirikina, sijui wamekwama wapi, sijui. Basi anasema wawazanahu farajaha bi alfin min ummatihi ummatil khairia. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusafishwa moyo wake, wa malaahu hikmatan wa maani ya imaniya, wakaujaza hikma. Baada ya kuujaza hikma na maana mbalimbali za kiimani, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama alipimwa, sio na wanadamu, malaika. Walimpima malaika wale waliomfanyia upasuaji, wakamkuta Bwana Mtume amewazidi wale katika wafuasi wake walio bora wa kupigiwa mfano, akina Abubakar, akina Omar, alf. Sawa. Taib. Kwa hivyo anasema Bwana Mtume, inni akhshakum lillah, mimi ndiyo muogopaji zaidi wenu wa kumuogopa Allah, wa atqakum lahu, na mimi ndiyo mcha Mungu zaidi kwenu nyinyi kwa Allah. Lakini asumu, lakini mimi kama nilivyowaambia, asumu, mimi nafunga, lakini ana usalli wa anamu wa asumu wa uftiru wa atazawaju nisaa. Maneno yakaja yakaunga hapo. Sasa Mtume wenyewe tunasema akatoa angalizo, anasemaje? Faman raghiba an sunnati, atakayechukia mwenendo wangu huu akajifanya yeye yuko sawa zaidi kuliko mwenendo huu, Mtume anasema falaisa minni, huyo si katika wafuasi wangu. Raghiba an kwa maana ya kuchukia, Na kuna raghiba fihi kwa maana ya kupenda. Neno raghiba linakwenda huku na huku, linakwenda katika maana ya kupenda ikija fihi, inakwenda katika maana ya kuchukia ikija anhu. Wa man yarghabu an millata Ibrahima, atakayechukia. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mtume anasema faman raghiba an sunnati, atakayechukia mwenendo wangu huu, falaisa minni, huyo mtu si katika wangu mimi, si katika wafuasi wangu. Basi bayanati hadhihi shari'atu assamia ala samahi wal yusri, utaiona dini yetu imebainisha, au sheria yetu iliyotukufu imebainisha nini juu ya uwepesi wa sheria yetu. Sawa, wa irdhai nufusi, imebainisha sheria yetu kuna mambo nafsi iridhishwe, walgharaizi, na tabia zile za kimaumbile ziridhishwe, bitayibati lhayati lmubahati, kwa yale mambo mazuri mazuri ya mubaha ya halali. Mtu asikose kuoa ni mubaha, nafsi nayo ijisikie. Mtu asiache kula vizuri ni mubaha, mtu ajisikie. Mtu asiache kuvaa vizuri ni mubaha, ajisikie. Hayo yameruhusiwa na sheria yetu. Wala mtu asivae kiguo akashindwa kufua kila siku hicho hicho, ukimuuliza vipi, asiye nguo zetu tumewekea akhira. Uongo. Umefahamu eh? Koga, vaa vizuri, kula vizuri, oa mke ambayo nafsi yako ifurahi.
Haya ni katika mambo ambayo dini yetu inayahimiza. Sawa? Kwa sababu Mtume aliposema falaisa minni, huyo si katika mimi, anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Raadi, walaqad arsalna rusulan min qablika, kwa hakika Muhammadi usitiwe aibu ya kuoa, sisi tuliwapeleka mitume kabla yako, wajaalna lahum azwaja, tukawajaalia wa mitume hao kuwa na wake, wadhuria, na watoto. Kwa hivyo kuoa sio aibu kwa mtume, wala kuzaa si kasoro kwa mtume, bali hayo ni katika gharaiz za kimaumbile ya kibinadamu. Mwanamume anamhitaji kimaumbile mwanamke, na mwanamke anamuhitaji kimaumbile mwanamume. Na ndio maana ili kukusogeza zaidi uone umuhimu wa mke, uone umuhimu wa mume, pale alipotwambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ukitaka kuyachambua maneno hayo yana maana kubwa sana. Kwa maana vipi? Kwamba mtu anapokuwa hana mke atakuwa nguo hakuwa nayo, na mtu atakapokuwa hana mume itakuwa vile vile nguo hanayo. Kwa hivyo utauona umuhimu wa viumbe viwili hawa kuhitajiana. Tunakwenda